Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Wananchi wa Kigogo Mkwajuni wameiomba serikali kuwajengea daraja la kisasa zaidi kutokana na daraja lililopo sasa, mvua inaponyesha maji hupita juu na kuingia kwenye nyumba zao. Wakiongea na Kurasa hii leo, wananchi hao wamesema wanapata shida zaidi na mali zao kusombwa na maji kila mara mvua inaponyesha kutokana na daraja hilo kuwa chini, huku mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Kombo Rijebi akisema amekuwa akipokea malalamiko mengi kutoka kwa wananchi hao na kuyafikisha mahali husika, lakini bado hakuna utekelezaji wake.
Hii daraja kwa kweli iko chini. Hii daraja ndio inatuletea maafa yote kupitia mafuriko yakija, magogo milango ameweka mingi. Daraja unakuta linajaa magogo, shaja magogo, maji yanaanza kupita kwenye njia yanapita kwenye majumba ya watu. Maana unakuta kifano kama hivi mama nyumba yake imebomoka. Cha ushauri ingekuwa serikali, ingekuwa ingewezekana daraja libomolewe litengenezwe lingine. Sababu daraja kwetu sisi ni kero.
Kipindi cha nyuma mvua ilikuwa inanyesha na maji yanajaa na mafuriko tulikuwa yanapita tu. Hapo kwangu mimi nilikuwa mafuriko hayaingilii, hayaniingilii kwa sababu maji nimeapa mgongo na ilikuwa ni kivuko tu, sio mto kama hivyo walivyopanua. Kwa hiyo wakandarasi ndio wametusababishia mazingira haya ya kuniweka katika maisha hatarishi.
Adha kubwa ya hapa ni sehemu ile daraja, kwa sababu liko chini kabisa. Wananchi wanapata shida inapofika wakati wa mvua kama hivi, maji yanapita juu na hali kama unavyoiona wanakuwa wanaathirika kwa hali mbaya sana. Wananchi wa Kigogo Mkwajuni au Kigogo yote nzima, kwa sababu tuko kwenye hali ngumu, kwa sababu Kigogo ni kama kisiwa, tumezungukwa na mito yote, na athari ya mvua hizi mara imetuathiri vikubwa sana. Tunamuomba rais wetu hili atuangalie kwa jicho la umakini wananchi wa Kigogo.